ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia dhabtu nafsi, kuidhibiti nafsi au kuimiliki nafsi. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, buyutun tadiddu bishiqaqi, buyutun tadijju bishiqaqi, nyumba za wanadamu zinachemka mipasuko mbalimbali. Nyumba za wanadamu zinatokota kutokuwa na maelewano mbalimbali. Baba haelewani na mtoto wake, baba haelewani na mke wake, mama haelewani na mume wake, mama haelewani na watoto wake, watoto hawaelewani na wazazi wao. Wa ukhra yudawi fiha talaqu, na nyumba nyingine zinatibiwa maradhi na ugonjwa wa talaka. Kila siku wanawake wanaomba talaka kwa waume zao, kila siku ni malumbano na ugomvi ndani ya majumba ya wanadamu kwa sababu ya kuombwa talaka wanaume kama wale. Wayahduthu baina sahbi tabaadun wa firaqun, na inatokea baina ya marafiki kutengana na kuwekana mbali. Yote haya yanasababishwa na nini? Maradduhu adamu dhabti nafs, marejeo yake Ni sisi wanadamu kushindwa kudhibiti nafsi zetu. Ni sisi viumbe vya Allah jalla fi ula tunapokwenda kushindwa kuzimiliki nafsi zetu. Wa dhabtu nafs, na kuidhibiti nafsi, kadhmu lilghaidhi, ni mtu kwenda kuidhibiti nafsi yake kwa kupitia hasira alizokuwa nazo. Ni mtu kwenda kudhibiti hasira zake. Wakafaka thanau rabbil alamin fil kadhimin, na inakutosha wewe sifa ya Mola wako mlezi ambaye ndiye muumbaji wa viumbe vyote katika ulimwengu huu, alipokwenda kuwasifu watu wenye kudhibiti hasira zao. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, waumini wa kweli ni wale ambao kwamba wanatoa mali zao pindi wanapokuwa na furaha na pindi wanapokuwa na huzuni. Walkadhimina alghaidha, na wenye kudhibiti hasira zao. Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu pindi wanapokosewa na watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye sifa ya wema. Hii ni Suratu Ali Imran aya nambari 134. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, fadhabtu nafs, kudhibiti nafsi ya mwanadamu, huwa man'uha min at-tasarrufi khata'un, ni kuizuia ile nafsi mwanadamu yule isijaribu nafsi yake kuyafanya makosa, isijaribu nafsi yake kwenda kulifanya jambo ambalo Allah jalla fi ula analichukia jambo kama lile. Fil mawaqifi tari'ati wal mufaji'ati, katika sehemu ambazo kwamba ni za ghafla au za kushtukizia, unapotokewa na jambo ambalo ni baya, jambo ambalo la kukukasirisha. Allati, sehemu ambazo kwamba tatlubu qadaran min ash-shajaati wal hikma, unahitajika uwe na sehemu ndogo ya ushujaa na hikma, wa husni tasarrufi, na uzuri wa kujiondoa pale mahala penye matatizo. Hii ndiyo maana ya kuidhibiti nafsi yako. Mwanadamu anatakiwa aidhibiti nafsi yake, hasa pale mahala ambapo panapotokea jambo la kumuudhi, jambo ambalo hakukusudia, jambo ambalo hakulipanga, lakini jambo lile likamtokea kwa ghafla. Wakati kama ule mwanadamu ndipo anatakiwa aweze kuwa na sifa ya hikma, sifa ya busara, sifa ya kujiondoa kwa uzuri mahala pale palipokuwa na matatizo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man kadhama ghaidhan, mwenye kuzuia hasira zake, mwenye kudhibiti hasira zake, wa huwa qadirun, na yeye yupo na uwezo, an yunfidhahu, kutekeleza jambo ambalo analoweza kulitekeleza kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo, lakini akaenda kuzuia nafsi yake, akaenda kudhibiti hasira zake, akaacha kulifanya jambo kama lile. Daahu Allahu ala ruusi lkhalaiqi, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamuita mbele ya viumbe vyake siku ya Kiyama, hata yukhayyirahu min alhuri liina, mpaka aende yeye mwenyewe Allah jalla fi'ula akamchaguze kiumbe chake kutokamana na wale mahuru la aini ambao wako peponi. Yuzawijahu minha ma shaa au yuzawijahu minha ma yasha, aende akamuozeshe kutokamana na mwanamke yule anayemtaka yeye mwenyewe. Angalia faida, angalia malipo ya yule ambaye atakuwa ameudhiwa, lakini baada ya kuudhiwa akaweza kupambana na nafsi yake, akaweza kudhibiti hasira zake, Sio kwa sababu anamuogopa yule mwenye kumuudhi, la, ni kwa sababu ya Allah jalla fi ula. Siku ya Kiyama Allah jalla fi ula atamuita kiumbe wake yule mwanadamu yule mbele ya viumbe vyake siku ya Kiyama, kisha Allah jalla fi ula ampe uchaguzi yeye mwenyewe achague kutokamana na mahuru lain, ni nani ambaye anayemtaka Allah aweze kumwozesha. Ikhwata al-iman, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 4186. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6522. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman kaffa ghadabahu, na yule mwenye kuzuia hasira zake, na yule mwenye kudhibiti hasira zake, satara Allahu auratahu, atamstiri, atamuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ile aibu yake aliyokuwa nayo. Hakuna mwanadamu ambaye hana aibu katika hii dunia. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah jalla fi ula. Sasa utakapokuwa umeudhiwa, utakapokuwa umekasirishwa na rafiki yako, na mzazi wako, na jamaa yako, ukaweza kudhibiti hasira zako, khaufan lillah, ni kwa ajili ya kumwogopa Allah jalla fi ula, Allah anakwenda kuistiri aibu uliyokuwa nayo. Hadithi hii ni sahihi, wapenzi katika imani. Ameipokea At-Tabarani, utaipata kwa nambari 6026. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 176. Waqala shairu, na amesema mshairi mmoja, kun haliman idha bulita bighaidhin, kuwa mpole unapopewa mtihani wa hasira. Hakuna mwanadamu ambaye hana hasira katika hii dunia. Kila mmoja yupo na hasira yake, lakini mshairi anasema kun haliman, kuwa mpole, idha bulita bighaidhin, pindi unapopewa mtihani wa kupitia hasira. Wa kun saburan, na uwe ni mwenye kusubiri, idha atatka musibatun, pindi unapopatwa na mtihani, pindi unapopatwa na matatizo. Falayali min azamani hubala, masiku kutokamana na zama zilizowekwa na Allah jalla fi ula. Allah amedhibiti siku zile, amezifunga siku zile. Mimi na wewe hatuwezi kujua siku yetu ya kuondoka duniani ni lini. Mimi na wewe hatuwezi kujua baada ya leo kesho tutapatwa na mitihani na misukosuko ya aina gani. Masiku Allah jalla fi ula ameyaweka kwenye mabano, ameyaficha na kuyadhibiti masiku kama yale. Muthqalatin yalidna kulla ajibatin, masiku hayo ni mazito, yanazaa kila siku matukio katika hii dunia. Leo umepatwa na mtihani huu, kumbuka kesho Allah huenda akakupa mtihani mwingine. Lakini unapopatwa na hii mitihani katika hii dunia, kuwa na subra, usije ukakufuru. Tambua Allah jalla fi ula, idha ahabba Allahu abdan ibtala, anapompenda Mwenyezi Mungu mja wake humpa mtihani. Kwa hiyo masiku ni mazito, yanazaa kila siku maajabu masiku hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, idhbit nafsaka bililmi, idhibiti nafsi yako kwa kupitia elimu ya kisheria. Kwa nini? Falilmu huwa lijamu lhilmi, elimu ya kisheria ndiyo kidhibiti cha upole. Unapokuwa umesoma elimu ya kisheria, tambua Allah jalla fi ula amekupa neema kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa na elimu ile, unatakiwa lolote ambalo linalotokea mbele yako ulikabili kwa upole, ulikabili kwa hikma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, Na yule ambaye mwenye kupewa hikma na busara hakika amepewa kheri nyingi. Kwa hiyo kama wewe una ilmu ya kisheria, mtihani wowote ambao utakuja mbele yako ukabili kielimu ya kisheria, usiukabili kama mfano wa mtu ambaye la ilma lahu, hana elimu mtu kama huyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, qul, sema Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana sawa wale wanaojua na wale ambao hawajui? Bila shaka kila mmoja jawabu yupo nalo, hawawezi kulingana sawa. Allah jalla fi ula anamaanisha ya kwamba mitihani inapokupata wewe alim, mitihani inapokupata wewe ambaye umesoma elimu ya kisheria, kuikabili na kuipokea mitihani ile iwe kuna tofauti na yule ambaye hajasoma elimu ya kisheria. Hivi ndivyo inavyotakiwa tuwe, ndugu zangu katika imani. Kaangalie Suratu Zumar aya nambari 9, utakwenda kuipata aya hii. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, waman adhuma ilmuhu billah, na yule ambaye ataitukuza elimu yake kwa Allah jalla fi ula, hana alaihi ma siwa Allah, litakuwa jepesi na rahisi lile ambalo kwamba litamkabili kinyume na Allah. Ikiwa una elimu ya kisheria ukaitukuza kwa sababu ya Allah jalla fi ula, amekupa neema ya elimu ya kisheria, wallahi lolote ambalo litatokea mbele yako utaliona hayinan, utaliona ni jambo rahisi na jambo jepesi. Ndugu zangu katika imani, idhbit nafsaka bidhabti lisanik, idhibiti nafsi yako kwa kuudhibiti ulimi wako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, li Muadh bin Jabal, kwa Muadh mtoto wa Jabal, kufa alaika hadha, zuia kiungo chako hichi, dhibiti kiungo chako hichi. Wa ashara ila lisani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaishiria katika ulimi wake. Qala lahu Muadh, Muadh akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bihi, na hakika yetu sisi wanadamu tutakwenda kuhukumiwa na Allah, tutakwenda kuadhibiwa na Allah kwa kupitia yale ambayo tunayoyazungumza kwenye ndimi zetu. Faqala, Mtume akasema, wa hal yakubu nnasa fi nnari ala manakhirihim, na je watu wataingizwa ndani ya moto kwa kupitia pua zao, kwa kupitia tundu za pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa ni kutokamana na chumo za ndimi zao, isipokuwa ni kutokamana na yale maneno yanayozungumzwa na ndimi zao. Lakini leo ulimi ukiuangalia unauona ni kiungo kimoja kidogo sana, ni kiungo kimoja rahisi. Hebu jiulize ndugu yangu katika imani, ulimi ambao ni nyama ndogo, ulimi ambao umehifadhiwa, umefichwa, inakuwaje leo tunakwenda kuadhibiwa na Allah jalla fi ula kwa kupitia nyama hii ya ulimi? Lazima mwanadamu ujiulize maswali kama haya. Huu ulimi ni neema. Kumbuka kuna wenzako ambao huenda walizaliwa ikawa wanazungumza, lakini wakajapata mitihani, wakafungwa kauli na Allah jalla fi ula. Wewe Allah jalla fi ula amekujalia nyama ya ulimi, nyama ile badala ya kuifanyia mambo anayoyaridhia Allah jalla fi ula, wewe unakwenda kuyafanya mambo ya kumkasirisha Allah jalla fi ula, kisha Allah akuache bure bure hivi hivi. Allah anasema thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kupitia neema Allah alizotupa, na ulimi ni neema. Hadithi niliyoisoma imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2616. Sheikh Albani ameisahihisha katika kitabu chake Silsilati Sahiha, kitabu nambari 7, ukurasa 845. Qala shair, amesema mshairi mmoja, ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako. Ayuha linsan, ewe mwanadamu, la yaldaghannaka innahu thu'ban, usijaribu kukudhuru ulimi wako, usije ukakuuma au kukung'ata ulimi wako. Kwa sababu gani? Innahu thu'banun, hakika ya ulimi ni nyoka. Huu ulimi ambao na udhibiti mimi na wewe, huu ulimi ambao tunaumiliki mimi na wewe, innahu thu'ban, hakika ulimi huu ni nyoka. Kwa nini ulimi huu ni nyoka? Ulimi una uwezo wa kusambaratisha maisha ya wanadamu. Ulimi una uwezo wa kuharibu amani. Ulimi una uwezo wa kuvuruga maelewano ndani ya baba na mama, ndani ya mke na mumewe. Ulimi huu, innahu thu'ban, ulimi ni nyoka. Aswamtu zainun wasukutu salamatun, kuwa kimya mwanadamu ni vizuri, na kule kunyamaza pia ni amani kwako. Fa idha natakta fala takun mikthara, unapojaribu kuzungumza usiwe mwingi wa kuongea sana, jaribu kuwa mkimya, zungumza maneno yenye faida na wewe. Fa idha nadimta ala sukutika maratan, unapojuta juu ya kunyamaza kwako mara moja, sio kwamba eti ukinyamaza hausalimiki. Yawezekana ukanyamaza ukajiepusha na maneno ya watu, ukajiepusha na vitu vya watu, lakini ikawa hutosalimika. Lakini unapokuwa umekosa kusalimika mara moja kwa kunyamaza kwako, falatandamanna ala alkalami mirara, wallahi utakuja kujuta kwa kupenda kuzungumza kwako mara kwa mara. Heri unyamaze, yawezekana ikawa kheri kwako wewe kuliko kuzungumza zikaja zikatokea shari za kila aina kwako wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake matukufu anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, falyakul khairan au liyasmut, aseme mambo yaliyokuwa ya kheri, kama hana na anyamaze. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.